When you see me, you see an angel and you see msema ukweli. Okay? Nimekuja hapa kuangalia kama Milly wa Doc was killed by Doc through the injections and whether Doc used to inject her the bad injections. Kama kawaida mnamjua huyu anaitangwa Mr. Pendulum. Msema ukweli. Okay, so to my spirit guys, I want to know, you all know about Milly wa Doc, the TikTok influencer. So my TikTok collective want to know, and we want to be sure, did Doc used to inject Milly the bad injections? Be clear on the answer. So Doc used to inject Milly the bad injections. And the bad injections, are they the ones that killed Milly slowly? Yes, the bad injections are the ones that killed Milly slowly. So this doc is a bad man to the society. Yes, this doc is a bad man to the society. So Doc should be kept away from even hospitals. Yes, this doc should be kept away from hospitals. Wherever Milly is resting, is Millie's soul resting in peace? No, Millie's soul has not rested in peace. Millie's soul has not rested in peace. What a message. Anyway, hakuna need ya kukaa kama hatujui ukweli. This is called psychic energy, shamanic energy, and also it is allowed to check the truth. So that is the truth about Milly wa Doc. And one more thing, spirits, hold spirits. One more thing. Does this dog feel bad doing this to Milly? No, he actually doesn't even feel bad. He actually doesn't even feel bad. And will Milly ever get justice? Yes, Milly will get justice to her death. Milly will get justice to her death.
Nimechelewa kuleta food. Simeleta chakula tamu.
Nazo. Najua you are busy,
I was busy. Nyumba ya wageni.
but lunch ya saa 10 mama,
Pole daddy. Si nilikwambia leo nitachelewa.
but ni tamu.
Asante.
Venye nimetest nikanyamaza tu hata kuombana ikaisha.
Pole. Haita happen tena.
Thank you
You're most welcome, daddy.
for always doing this. Wajua tangu kwanza hujachoka.
Imagine sichoki. Bado naendelea.
Ukichoka nitakukumbusha kwamba ulisema hautachoka.
Team strong. Na mi bora nikula avocado yangu.
Sawa.
Enjoy, daddy.
Lazima ikule na chumvi kama mkisi.
Ni shika hivi nikuonyeshe vile nataka kunyunyuza. Nataka kunyunyuza hivi. Mnyunyuzi wa avocado. Napenda. Sikuwa nataka ikatwe, nilikuwa nataka tu nikule hivyo.
Iko na utamu wake. Kikula hivyo. Sawa.
So let's enjoy food, daddy.
Thank you again.
Anytime, my love.
We and the food love you.
When I used to live with that man, I used to go through his phone, or sometime he could show me. Mjue mkiendanga kuchinjwa pale kwa operation, mnakuanga mmedungwa madawa, hamjielewi. Huyu mwanaume sijui nilikuwa anaishi na wazimu ama mgonjwa wa akili. Alikuwa anachukua picha za watu wakiwa kwa kitanda ya operation, hadi anachukua private parts.
The same same person ungeingia kwa simu yake ungepata na watch hizi filamu za watoto hizi za, sitaki kutaja jina sababu naweza hii video inaweza tolewa, za ngono, watoto around 15 to 18, yani I couldn't say, but unaweza jua hizi ni filamu ni watoto. So I think Doc has a mental issue. Alikuwa na watching hizo filamu. Now guys, vitu ni mingi singeweza kusema zote ziishe until nimepata hizo threats, nikasema nikifunga macho maybe nitakuwa nimesaidia mtu pale nje. Mimi kuchapwa nayo nilikuwa nachapwa na Doc, na kenye alikuwa ananifanyia ni the same thing alifanyia ex wake. Hata nimekuwa nikiongea na some of the family member wa
Guys, I'm trying to think, Milly akifika hapo, yani ndio akuje kutuambia kwa mtandao, like as in ile mambo yenye amekuwa akigo through, huyu mwanamke alikuwa amepitia mambo magani? Cause guys, I don't think like uparade your love kwa mtandao, okay, alafu mkosane. Just tell me the shame ya kukuja kuambia watu tuliachana, na watu wamekuwa wakikuona wewe. Kwanza unampikia bwanako, unamuita daddy, unampelekea chakula, unamlisha, unamfanyia everything, but ye mwenyewe hakujui, hakurecognize, hakuoni kama we ni mtu, And guys, this woman was very very strong 'cause utakaa aje na mtu, Anakufanyia unyama, anakugonga mpaka karibu akutoe macho na bado unaendelea na like even this Mary, kama angepewa chance ingine na huyo mwanaume, najua tu angeichukua haraka haraka sana, angeichukua. But kitu yenye alifanya, I'm sorry guys, kitu yenye alifanya hakujipenda. Kama ni mtu mwenye angekuwa anajipenda na anajielewa, hangesubuana na huyo doc hata angepush na yeye, angemwacha tu yeye ajitoe tu pole pole, We, lakini guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Hii dunia ya Mungu, hey, be careful wherever you are going, wherever you are, whatever you are doing, be careful 'cause tena mambo zingine huwa tunafanya bila kujua like kuna advantage na disadvantages, okay? Mambo zingine zenye yani tunafanya especially siku hizi, Unapata iko na yani nitawaambia aje, 'cause guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Hii kifo ya Milly manze mi yani imenifanya ni feel niko heartbroken 'cause this lady, she really really shared, yani alikuja kwa mtandao na akashare na watu, okay, lakini hakuna mtu mwenye aliona kama ni serious, hata such that hata kifo yake inastua watu. People are like, "Yo, huyu ni mwenye alikuwa hapa juzi," So people can't believe ati Mary hayuko, It's just unbelievable. So guys, we mambo ni mengi, wakati ni mchache. Let's hope the family will get peace in Jesus name. Bye bye.